Naam, kama kawaida ndugu mtazamaji wa kipindi bomba kabisa cha Masanja TV, bado tunaendelea mtaa kwa mtaa na nimekutana na blaza mkubwa hapa, bado anajihusisha na biashara zake kama unavyoona. Naye nimpe pia fursa ya kuwa mtangazaji kwa dakika moja. Kaka, habari bana?
Fresh man.
Uko poa?
Niko poa.
Naitwa Mesha, kinaitwa nani?
Naitwa Harifa Omari.
Okay, ni papa kuletea kipindi bomba kabisa kinaitwa Kimike cha Masanja TV. Kimike cha Masanja TV kinakupa fursa ya kuwa mtangazaji kwa chochote kile kwa dakika moja. Unaweza kuwa mtangazaji?
Ndio naweza.
Karibu bwana.
Asante.
Ndio.
Na, kwa jina naitwa Harifa Omari, najishughulisha na midagaa.
Ndio.
Nauza midagaa, ila napenda niwe mtangazaji kwa muda mfupi katika kipindi chako.
Ndio.
Naanza kutangaza mpira.
Ndio.
Leo
John Bocco Adebayo anaiandikia Simba bao la kwanza mchezo wa duru ya pili ya Vodacom Tanzania Bara. John Bocco Adebayo anaanza karamu ya mabao ya wana Msimbazi. Kwa takribani miaka 4 Simba kwa kitaabika, lakini leo matumaini yanaanza kuonekana. Mchezo wao wa 9 wanashinda. Mchezo wao wa 9, mpenzi mtazamaji, wanashinda katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Alikwenda John Bocco Adebayo, nadhani nilikosea, alikuwa ni Emmanuel Arnold Okwi, alikwenda alimtisha Kevin Yondani, akajaza ndani, ikamkuta moja kwa moja John Bocco Adebayo kwa kichwa, akaunganisha mpira na kumshinda golikipa Kinda wa Serengeti Boys Ramadhani Kabwili.
Ndugu mtazamaji wa Masanja TV, bado niko mtaa kwa mtaa, nimekutana na blaza mkubwa hapa afu kala bendera nini ya chama cha soka. Ngoja niongelee naye mawili matatu. Blaza, poa, naitwa Mesha, kinaitwa nani?
Vipi? Mimi naitwa Fadhili au aka Mzapweza.
Okay, nipo hapa kuletea kipindi bomba kabisa kinaitwa Kimike cha Masanja TV, kinakupa fursa ya kuwa mtangazaji. Unaweza kutangaza blaza?
Ya, naweza kutangaza.
Karibu bwana.
Asante. Nafurahi sana mpira wa leo. Ilikuwa kampa kampa tena, alichukua kwake Kichuya, kampa kampa John Bocco Adebayo, akampa kampa tena. Kwake Kevin Nda. Kampa kampa tena. Mpira wa leo umenifurahisha sana. Alichukua Ibrahim Ajibu wa Migomba.
Kama blaza umetisha sana. Umetisha sana blaza mkubwa. Ndugu mtazamaji wa Masanja TV, bado tunaendelea na kipindi chetu bomba kabisa kinachoitwa Kimike cha Masanja TV. Kumbuka Kimike cha Masanja TV kinakupa fursa ndugu mtazamaji kujionea watu tofauti tofauti wa mtaani wakipewa fursa ya kuwa watangazaji. Na kwa mbali hapa naona mablaza nini wamechili. Ngoja niweze kuongea nao. Bwana kaka, habari bwana?
Safi hali?
Salama?
Safi kwema?
Kwema, mimi naitwa Mesha, nimetokea Masanja TV. Unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Abdalla aka Kavya Chababu, bodaboda Mbagala.
Okay, niko hapa kukuletea kipindi bomba kabisa kinaitwa Kimike cha Masanja TV. Kimike cha Masanja TV kinakupa fursa wewe ya kuwa mtangazaji kwa dakika moja. Unaweza kutangaza nini?
Kutangaza naweza.
Karibu bwana.
Asante sana.
Ndio.
Mimi nashukuru kupewa fursa ya kuwa mtangazaji muda wa dakika moja. Nimefika maeneo ya Mbagala napata kero nyingi sana kuhusu bodaboda. Ngoja kwanza niongee naye huyu bodaboda mmoja hapa. Habari yako kaka?
Ah, safi, mambo vipi?
Shwari, vipi kwema?
Kwema kama kawaida.
Fresh. Vipi una kero gani kuhusu mambo ya bodaboda?
Ah, huku wagambo tu wamezidi sana, wana njaa nyingi sana.
Wagambo wanasumbua.
Wanasumbua kama kawaida.
Kwa hiyo tatizo inakuwa nini?
Ah, wana njaa sana, yani wale hata kuelekeza bado wanashindwa kuelewa.
Alafu nasikia na shirikisho wanasumbua.
Eh, ndo hao hao.
Wanarukia kabisa.
Ah, wanakamata na kuwatupia huko, rafiki yangu hata kubeba mtoto basi mambo magumu magumu.
Kwa
Ah, tunachoshauri kwamba wagambo wazuiliwe watoke.
wagambo watoke.
Eh, au sio?
Okay, sawa.
Naam, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Masanja TV, bado tunaendelea mtaa kwa mtaa, ila kwa mbali hapa nimekutana na mzee wangu hapa, niongee naye mawili matatu. Mzee, habari bwana?
Ah, safi za kwenu bwana.
Salama, naitwa Mesha, kinaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Machela hapa.
Sasa nipo hapa kukuletea kipindi bomba kabisa kinaitwa Kimike cha Masanja TV. Kimike cha Masanja TV kinakupa fursa ya kuwa mtangazaji kwa dakika moja. Unaweza kutangaza mzee wangu?
Ah, hapana, siwezi kutangaza hilo, ruksa na kupaya kutangaza hii.
Mimi nataka ujaribu kidogo.
Eh? Ah, mimi utangazaji sina fani nayo ndugu yangu.
Jaribu kidogo na mic kwanza.
Kweli ndugu yangu. Eh?
Wape hayo ndugu watazamaji pale wa Masanja TV.
Oya, habari zenu jamani, wa yangu ya ngoma sema kwa sababu hapa ngoma hakuna. Nafurahi kuonana na nyie.
Naam, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Masanja TV, bado tunaendelea na kipindi chetu bomba kabisa kinachoitwa Kimike cha Masanja TV. Kimike cha Masanja TV kinakuja mtaa kwa mtaa. Bwana ni aje?
Mambo poa poa.
Sana. Uko poa?
Kama unavyoniona.
Eh bwana, mimi naitwa Mesha, nimetokea Masanja TV. Wewe unaitwa nani bwana?
Naitwa Banzi Banzoka kutoka Kizuiani.
Nilikuwa hapa kuletea kipindi bomba kabisa kinaitwa Kimike cha Masanja TV. Kimike cha Masanja TV kinakupa fursa ya wewe kuwa mtangazaji kwa dakika moja. Unaweza kuwa mtangazaji?
Inawezekana.
Karibu bana Mike.
Tunajaribu kipaji tu.
Jaribu.
Habari ya saizi wapenzi watazamaji wa Masanja TV.
Yeah.
Mtangazaji wenzenu mtangazaji wenu leo ni mimi Banzi Banzoka kutoka Kizuiani hapa.
Yeah.
Habari ya saizi wapenzi watazamaji wa Masanja TV.
Ndio.
Tunapenda kuwaletea kipindi ambacho vijana kijiweni.
Naam, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Masanja TV, nimekutana na watu tofauti tofauti hapo kijiweni hapa akipiga story mbili tatu. Kwa mbali namuona blaza mkubwa, habari bwana.
Ah, fresh, mambo vipi?
Poa, naitwa Meshak, nimetokea Masanja TV. Unaitwa nani?
Naitwa Ndila.
Nani?
Ndila.
Ndila, okay, niko hapa kuletea kipindi bomba kabisa kinaitwa Kimike cha Masanja TV. Kimike cha Masanja TV kinakupa fursa wewe ya kuwa mtangazaji kwa dakika moja. Unaweza kujaribu nini mtangazaji?
Yeah, naweza ukajaribu.
Okay, karibu bwana.
Asante, asante sana. Ndugu mtangazaji, najaribu kutangaza hapa kipindi cha mpira wa leo unaochezwa hapo uwanja wa Taifa kati ya Yanga na Majimaji. Hivi sasa mpaka sasa hivi Yanga wanaongoza goli 3-1. Mfungaji wa goli ni Kichuya. Nimekosea bwana, mfungaji wa goli ni nani? Chilwa, Afley Chilwa. Goli zote tatu kapiga triki, anaondoka na mpira wake leo.
Moja, lakini kwa mbali pale namuona blaza mkubwa amekaa katika ofisi yake ya kuuza nguo pale. Nahitaji pia nimhoji maswali wali watatu. Habari kaka?
Safi, mambo vipi?
Poa, naitwa Meshaki, nimetokea Masanja TV. Unaitwa nani?
Naitwa Beto, ni mfanya biashara ndogo ndogo hapa Feri, najihusisha na nguo za mitumba.
Okay, nipo katika kipindi kinaitwa Kimike cha Masanja TV. Kimike cha Masanja TV kinakupa fursa wewe ya kuwa mtangazaji kwa chochote kile, taarifa ya habari, taarifa ya nini, chochote kile nakupa fursa. Ipo tayari?
Nipo tayari.
Okay, nakukabidhi mic bwana.
Mimi ninaitwa Beto, ni mfanya biashara ndogo ndogo hapa Feri, muuzaji mitumba. Nashukuru kupata fursa hii ya kuongea leo na Masanja TV ambayo TV imenifuata hapa kazini. Asanteni sana ndugu watazamaji. Chao.
Naam, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Kimike cha Masanja TV, nimekutana na mshikaji hapa bwana, umetisha sana.